Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kiboko ya wanangu popote mino kujidai na Simba yetu, wanangu wa Mkukuta kujidai na Simba yetu, wanangu wa mpira kujidai na Simba yetu, wanangu wa Simba ukawa kujidai na Simba yetu.
They are coming home for the Simba Day. Are you ready?
Uhu, najua mwanaume sio sura, anataka pesa, nenda kwa Mungu. Bwana Msagasuma bakaba yao wanarudi, upo tayari?
They are coming home for the Simba Day. Are you ready?
Yo, wanaita kapteni wa Bongo Flava Tanzania Tunda Man au sio, aka Temende, bosi mpya mjini au sio bwana. Naipenda sana Simba Sports au sio bwana. They are coming home for the Simba Day. Are you ready? Kapteni nishasema, dondoka. Hala.
Hatari, winga teleza.
Unaambiwa Ulaya imehamia Dar es Salaam.
Winga teleza. Puli yote ule utawajua huko hiyo Simba Day ile puli itatembea kama mbuzi vile.
Ile tikitaka kama naiona vile.
We will go back to Dar after, I repeat, intensive work. So we will have to focus on Simba Day because it will be our last friendly game because before, sorry, the Champions League. I will only get my 7 players on the 5th, so one day before. So Simba Day, it has to be a party and enjoyment. I hope a lot of fans will come because we have a lot of new players, and it will be the first time for them to see them. So and sportively, I will say, regarding the game we have 1 week later, Simba Day will be our last friendly game. So it's an important game for us, and it's an important match for the team. So I wish that a large numbers of Simba fans will be in the National Stadium on the 6th.
Yo, maandalizi kuelekea ile siku ya Simba Day yanaonekana kuendelea vizuri zaidi, kwani kikosi cha mabingwa wa nchi Simba Sports Club jana jioni kiliwasili, ambapo kilikuwa kimeweka kambi ya wiki mbili huko nchini South Africa. Mabingwa wa nchi walifanikiwa kutua salama jijini Dar es Salaam jana jioni, na pamoja na matukio hayo ya kuwasili usiku wa jana, Simba Sports Club ilizindua jezi zake mpya kabisa ambazo ndo zitakuwa zikitumika kwa msimu ujao wa mashindano 2019-2020. Simba imezindua jezi aina tatu ambazo ni jezi za nyumbani, jezi za ugenini ambazo ni nyeupe, pamoja na ile third kit ambayo itakuwa ni ya kijivu. Hivyo basi maandalizi ya kuelekea siku kubwa zaidi ya Simba Day yanaonekana kukamilika. Na katika mkutano wa waandishi wa habari, Crescentius Magori, kaimu mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, alisema wiki ya Simba Day itaanza Jumatano ambayo ilikuwa siku ya jana, ambapo kikosi kitatua kutoka nchini Afrika Kusini. Kisha alisema Agosti 3 wachezaji na viongozi watatembelea hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kutoa misaada kwa wagonjwa, ikiwa ni kunogesha kilele cha Simba Day hapo Agosti 6 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba itakipiga na Power Dynamos ya Zambia. Siku ya Jumatano pia kutakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kuzindua jezi kama tulivyoona hapa, alisema Magori. Tunaomba siku hiyo ya Agosti 3 wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuunga mkono na kutoa misaada kwa mahitaji ya sehemu ya wananchi ama wanaohitaji kutoka katika jamii. Hivyo ndo maandalizi yalivyoendelea katika upande wa siku ya Simba Day, ambapo tunaona harakati mbalimbali zikiweza kufanyika. Sasa basi, kama ilivyo kawaida, hii video inaonyesha jinsi uwanja ambavyo ulikuwa umetapika katika ya Simba Day iliyofanyika Agosti 8 mwaka 2018. Tizama umati huo wa mashabiki. Je, mwaka huu atafanya hivyo? Haina noma. Tuelekee upande wa pili wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, nao maandalizi yao yako namna hii.
You kill this one.
Yanga Afrika, Yanga Afrika, mwana mame, chama la wajanja wo. Yanga Afrika, Yanga Afrika, yeah, yeah. Timu ya wananchi ae. Yeah. 1935 ilizaliwa Yanga Afrika wo, wo, wo. Hakuna taiweza itoa kwenye ramani, Yanga itadumu milele. Ilichangia kupigania uhuru wo, wo. Yanga Afrika, mashujaa wa
Enjoy soccer You said enjoy learning.
Enjoy, no, enjoy running. Enjoy running for now.
Enjoy learning. Not enjoy soccer.
Hey,
Enjoy soccer, my man.
man, now I'm running.
You learning
Afternoon, I run here, you see.
again.
Show them. They don't know. I run up and down.
Yeah, it's training.
Yeah.
Yes, wakiwa na kauli mbiu yao ya funga kazi kusanya kijiji, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans nao wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya ile siku ya wananchi ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 4 mnamo mwezi Agosti mwaka 2019. Tumeona maandalizi mbalimbali ikiwa gari hilo linaloonekana hapo lenye ujumbe maalum wa funga kazi kusanya kijiji likiweza kupita maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kutoa hamasa na kukusanya kijiji kwa ajili ya siku hiyo kubwa kabisa ya wananchi inayotakiwa kufanyika tarehe 4 pale uwanja wa Taifa. Pia tumeweza kuona mabango mbalimbali makubwa yakiweza kuwekwa kwenye majengo mbalimbali ya miji ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuhanikiza siku hiyo kubwa kabisa ya wananchi. Jana gari hilo la kusanya kijiji lilipita maeneo ya Chalinze huko Bagamoyo na kuweza kutoa hamasa kubwa zaidi, na wananchi na mashabiki wa Yanga waliweza kujitokeza kwa wingi katika kuipokea gari hilo ambalo limeambatana na viburudisho mbalimbali ikiwemo wasanii na nyimbo mbalimbali zikiweza kuchezwa. Lengo kubwa ni kuhanikiza ama kushinikiza siku hiyo ya tarehe 4 watu waweze kujitokeza kwa wingi kabisa kunako uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam na kuweza kutengeneza historia mpya, kwani mabingwa hawa wa kihistoria ndo mara yao ya kwanza kufanya hii kitu ya siku ya wananchi pamoja na wiki ya wananchi ambayo tumeshaona matembezi mbalimbali yakifanyika kule Zanzibar, na hatimaye siku ya Jumapili wiki hiyo itahitimishwa kwa mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kariobangi Sharks kutoka pale nchini Kenya. Aina noma, kama kawaida nipatie komenti yako hapo chini, au sio? Unadhani kati ya Yanga au Simba ni yupi atayeweza kujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam? Kwani kinachohitajika ni watu 60,000 tu kuweza kujaza uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Je, ni wiki ya wananchi kujaza watu 60,000 kunako uwanja wa Taifa ama ni Simba Day kuweza kujaza uwanja wa Taifa? Haina noma. Mimi nakuacha na clip moja ambayo inaonyesha jinsi uwanja ulivyokuwa umejaa ndani ya Simba Day mwaka uliopita. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports.